Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, Marekani. Jina langu ni Kenneth Bwire na kukaribisha katika matangazo ya leo Oktoba 18 kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Na hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo. Marekani inaomboleza kifo cha Colin Powell, Mmarekani wa kwanza mwenye asili ya Africa kuwahi kuteuliwa kwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Wanajeshi wa Rwanda wadaiwa kuingia DRC na kusababisha taharuki. Polisi nchini Haiti washutumu genge kwa kuteka nyara wa mishonari 17 kutoka Marekani. Karibu. Salamu za rambirambi zinaendelea kutolewa kutoka kwa viongozi mbalimbali kote duniani kufuatia kifo cha Colin Powell, Mmarekani wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika kuwahi kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Powell ambaye alichangia sana katika kujenga sera ya mambo ya nje ya Marekani katika karne ya 20 na 21 ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 84 kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. BMJ Muriithi anaripoti kamili.
Jenerali Colin Luther Powell aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani na mkuu wa vikosi vya majeshi vya Marekani amefariki dunia asubuhi ya leo Jumatatu kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Familia ya Powell imetangaza kifo chake kwenye ukurasa wa Facebook na kusema kwamba alikuwa amepokea chanjo kamili dhidi ya virusi vya korona. Familia inaomboleza kifo cha Powell ikimtaja kuwa mume mwenye upendo, baba, babu na Mmarekani mwenye sifa nzuri kabisa. Powell alikuwa mwanajeshi aliyejizolea sifa nzuri sana ambaye utendakazi wake katika jeshi ulimuinua na kupanda cheo kutoka kuwa mpiganaji katika vita vya Vietnam hadi kuwa Mmarekani wa kwanza mwenye
It is now my honor to introduce the Honorable Powell, the 65th Secretary of State.
Thank you, Patrick, and thank you, ladies and gentlemen.
asili ya Africa kuwa mshauri wa usalama wa taifa mwishoni mwa utawala wa Rais Ronald Reagan.
It's a great pleasure to be with you this afternoon on this memorable occasion.
Powell pia alikuwa Mmarekani mwenye asili ya Africa kuwahi kuteuliwa kuwa mkuu wa majeshi chini ya utawala wa Rais George H.W.
Another memorable occasion was my first day as Secretary of State. I was sitting in my office and one of the senior members of the staff came in and closed the door and said, "Sir, I want to ask you something."
Bush. Umaarufu wa Powell uliongezeka sana baada ya mapigano ya kijeshi yaliyoongozwa na Marekani katika vita vya Ghuba.
They said, "Well, what do we call you?
Mnamo miaka ya katikati ya 90, Powell alionekana angeweza kuwa mgombea ambaye angekuwa Mmarekani mweusi wa kwanza kuwa rais wa Marekani.
Do we call you General or Mr. Secretary?" I said, "By all means, it's Mr. Secretary."
Sifa yake hata hivyo iliingia doa alipokuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani chini ya Rais George W. Bush kwa kushinikiza kukubaliwa taarifa za ujasusi zilizokosa uhakika mbele ya Umoja wa Mataifa na kupelekea vita vya Iraq. Vita hivyo vilisababisha dosari katika rekodi yake ya utendakazi. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ameomboleza kifo cha Powell akisema kwamba anahisi shimo moyoni mwake baada ya kusikia kuhusu kifo cha Powell.
And I want to take just a second to express my deepest condolences to Alma, his wife, his son Michael, and the entire Powell family.
Natuma salamu za rambirambi kwa mke wake Powell, mwanaye wa kiume Michael na familia nzima kwa ujumla. Dunia imempoteza kiongozi mkubwa sana kuwahi kutokea. Alma amepoteza mume mzuri sana, familia imepoteza baba muungwana sana, na mimi binafsi nimepoteza rafiki na mshauri.
The world lost one of the greatest leaders that we have ever witnessed.
Amekuwa mshauri wangu kwa muda wa miaka kadhaa. Alitenga muda endapo namhitaji.
Alma lost a great husband, and the family lost a tremendous friend.
Nimekuwa natafuta ushauri wake na amekuwa akisikiliza. Tutamkosa na nahisi kama nimepata shimo moyoni mwangu baada ya kusikia kuhusu kifo chake.
I lost a tremendous personal friend and mentor.
Marekani mwenye asili ya Kiafrika wa kwanza kuwa mwenyekiti wa wakuu wa majeshi, waziri wa mambo ya nje na mwanaume aliyeheshimiwa kote duniani.
He has been my mentor for a number of years. Always made time for me, and I could always go to him with tough issues. He always had great counsel.
Katika taarifa, aliyekuwa rais wa Marekani George W. Bush amesema kwamba Powell alikuwa mfanyakazi muhimu sana kwa umma, aliyependwa na maraisi kiasi cha kupewa medali ya uhuru inayotolewa na rais mara mbili. Bush ameendelea kusema kwamba Powell aliheshimiwa ndani na nje ya Marekani na kwamba la muhimu mno ni kuwa alikuwa mtu wa familia na rafiki. Japo Powell hakuwahi kutangaza nia ya kugombea urais, alikuwa afisa wa ngazi ya juu mwenye asili ya Africa alipoteuliwa na Rais Bush kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani na kuwa katika nafasi ya 4 ya urithi wa rais. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Ili kufahamu mengi zaidi kumhusu Colin Powell, naungana kwa njia ya Skype na Abdullahi Boru, mchambuzi wa Siasa za hapa Marekani na kwingineko akiwa hapa Washington DC. Abdullahi, nini ambacho Powell amefanya kimataifa ambacho atakumbuka zaidi baada ya kifo chake?
Jambo ambalo atakumbukwa na si rahisi, swala la Iraq, vita vya Ghuba litakuwa ni swala ambalo litaweza kufanya watu wengi ambao walikuwa wanampigia upato wawe na wasiwasi kidogo. Lakini mimi binafsi swala ambalo atakumbukwa sana ni yeye kukiri kosa lake. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na dosari. Yeye hadi kifo chake alikiri kwamba yeye kutumiwa vibaya au kupokea taarifa za kijasusi ambazo hakuweza kuiangalia kwa kina, na kwa hiyo kutumia taarifa hiyo mbele ya Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa, jambo ambalo lilipelekea vita vya Ghuba. Ni jambo ambalo yeye mwenyewe alihisi ni kosa hadi kifo chake. Kwangu hilo ndilo litakuwa swala ambalo litakumbukwa sana. Kando na hayo, kwa watu wengi wa rangi nyeusi, swala la rangi hapa nchini Marekani ni swala ambalo bado halijatatuliwa, halijapata uvumbuzi wa kina. Kwa hiyo yeye kuwa waziri wa masuala ya mambo ya nje ya Marekani wa kwanza wa mwenye rangi nyeusi ni swala ambalo watu wengi watalikumbuka. Ni rahisi sana watu kukumbuka kwamba Rais Barack Obama na Bi Condoleezza Rice wote wawili waliweza kupewa upato, lakini wao hawangepata nafasi hiyo kama Bwana Colin Powell hangewafungulia mlango.
Naam, umedokezea alishikilia nafasi kubwa katika utawala wa Marekani, kuwa waziri wa mambo ya nje na vilevile kuwa mwenyekiti wa wakuu wa jeshi, nafasi mbili ambazo wamewahi kupokea Wamarekani wenye asili ya Kiafrika. Lakini vile vile katika utawala wa Bush alikuwa Mrepublican, utawala wa Obama alionekana kugeuka upande wa Democrat. Je, inahisia kwamba hakutegemea siasa ila utaifa ndio ulikuwa jambo kubwa katika muonekano wake, katika uongozi wake, katika nafasi alizopewa?
Yeye alijiona kama Marekani mwanzo, na iwapo kutakuwa na tofauti kati ya chama na nchi, yeye basi aliweza kuchukua nafasi ya nchi badala ya kuitetea chama chake. Na si mara ya kwanza, alifanya mara mbili, na si jambo rahisi wewe kama kiongozi mwenye hadhi katika chama kuweza kuvunja miko na kuchukua hatua ambayo ni kinyume na chama chako. Mwaka 2008 yeye alimuunga mkono Barack Obama na alisalia kuwa mshauri wake wa karibu katika masala ya kijeshi na masala ya mambo ya kitaifa, ya kimataifa kunradhi. Mwaka 2016 yeye alikataa kumuunga mkono Rais Donald Trump na badala yake alimuunga mgombea wa chama cha Democrat mkono.
Naam. Naam.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba japo yeye ni mtu ambaye ana hadhi kubwa katika chama, nchi ndio anapea kipaumbele kuliko chama.
Umemwona hapo waziri wa ulinzi Austin Lloyd akizungumzia kwamba hata wakati huu alikuwa anakwenda kwake kuomba ushauri. Je, anaonekana ni kama mtu ambaye alikuwa ni kuunganisha viongozi na kuleta hali ya uelewano kati ya viongozi, kuwapa ushauri kila mara?
Umemwona Waziri Lloyd alivyosononeka, ni kwamba watu kama kina Lloyd hawangekuwa na nafasi waliokuwa nayo hadi sasa. Kwa hiyo yeye japo bado anatoka chama cha Republican, anaweza kumpea Bwana Lloyd nafasi ya kumshauri kuhusiana na masala ya kijeshi, masala ya utawala, kwa kuwa uelewa wake wa masala hayo ni jambo ambalo watu wengi walilienzi mno.
Naam. Asante sana. Ni Abdullahi Boru, mchambuzi wa siasa za Marekani, akiwa hapa Washington DC akizungumza nasi kwa njia ya Skype. Tuangazie taarifa zingine ambazo hali ya utulivu imerejea kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda baada ya kutokea mtafaruku kati ya wanajeshi wa nchi hizo mbili. Hadi tukiandaa ripoti hii, wanajeshi wa pande zote mbili walikuwa wamerudi nchini mwao na kusitisha makabiliano mpakani, anavyoripoti mwandishi wetu Austere Malivika kutoka Buhunga Kibumba.
Kwa sasa hali imerudi tulivu hapa Kibumba wilayani Nyiragongo, Baada ya kutokea hitilafu kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na lile la Rwanda RDF kwenye mipaka ya nchi mbili, wanajeshi wa Rwanda wakiingia ndani ya ardhi ya Kongo wakiwa na silaha nzito nzito, kama wanavyosema wakazi hawa wa Kibumba upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni kilomita 25 na mji wa Goma.
Kweli na shimama balipafika hapa na kuvuka kinzi kwa kuonesha walivuka huku, mwingine walikose huku, maana kote zote walikuwa wameshazunguruka.
Mashirika ya kiraia kwa upande wake ikiomba Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Nchi za Afrika kuingilia kati swala la mzozo kwenye mpaka ya Kongo na Rwanda kwa haraka.
Imekuwa muda ya kuweza kufanya mwito kwa Umoja wa Mataifa kuona namna gani hii kitendo haramia ambayo nchi la Rwanda imeweza kufanya isiweze kupita hivyo bure, lakini iweze kuadhibiwa vikali.
Kongo na Rwanda imekuwa ikihitilafiana kwa muda mrefu kuhusu swala la mipaka katika nchi yake. Wakazi katika maeneo haya walilazimika kukimbilia sehemu mbalimbali, kila mtu akinusuru maisha yake. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Abdu Shakur Abud anakuletea mkusanyiko wa habari nyingine kutoka sehemu mbalimbali za dunia.
Mjumbe maalum wa Umoja Mataifa Bi Elena Douhan amewasili Zimbabwe kutathmini athari za vikwazo vilivyowekewa taifa hilo na Marekani na Umoja wa Ulaya. Vikwazo viliwekwa tangu mwaka 2002 wakati wa utawala wa Rais Robert Mugabe na kulenga makampuni na watu waliokuwa ndani ya serikali na wale wanaoshirikiana nao. Rais Emmerson Mnangagwa amelaumu vikwazo hivyo kuwa sababu ya kudumaza maendeleo ya nchi hiyo. Lakini Marekani na EU awali zimekuwa zikisema kwamba vikwazo hivyo havidhuru uchumi. Bi Douhan anatarajiwa kukutana na maafisa wa serikali, asasi za kiraia, wajumbe wa sekta za binafsi na vyama vya upinzani wakati wa ziara yake ya siku 10 nchini humo, kulingana na gazeti la serikali la The Herald. Misri imetangaza kuwazuia watumishi wa umma kuingia kwenye majengo ya serikali kuanzia mwezi ujao ikiwa hawajapata chanjo. Taarifa ya baraza la mawaziri iliyotolewa jana inaeleza kwamba watumishi wanabidi kupata chanjo au kupimwa kila wiki kwa ajili ya virusi vya korona kabla ya kuruhusiwa kuingia kwenye majengo ya serikali kuanzia Novemba 15. Karibu watu 26 wamefariki kutokana na mafuriko kusini mwa India baada ya mvua nyingi kusababisha mito kufurika na kuharibu mawasiliano kati ya miji na vijiji. Watoto watano ni miongoni mwa waliofariki na idadi ya vifo inahofiwa itaongezeka kutokana na kwamba watu wengi bado hawajulikani walipo. Nyumba nyingi zimeharibiwa au kuzombwa na maji na watu wamekwama katika wilaya ya Kottayam katika jimbo la Kerala. Siku kadhaa za mvua kali zimesababisha mmomonyoko wa ardhi na maji ya mafuriko yamesomba daraja zinazounganisha miji na vijiji. Makamu Rais wa Marekani Kamala Harris anatembelea hii leo mji wa Lake Mead jimboni Nevada ili kumulika matatizo yanayotokana na ukame kwenye pwani ya magharibi ya nchi hii. Harris atakutana na maafisa wa serikali kuu na wa jimbo katika hifadhi kubwa ya maji kuwahi kujengwa hapa Marekani katika juhudi za kuhamasisha mpango wa Rais Joe Biden kuhusiana na miundombinu na mabadiliko ya hali ya hewa iliyokwama bungeni. Na maafisa kwenye kisiwa cha Hispania cha La Palma wanasema hakuna dalili za mlipuko wa volkeno kusita karibuni. Mlipuko huo kwenye volkeno inayopatikana kwenye mojawapo ya visiwa vya Canary kaskazini magharibi mwa Afrika umeharibu karibu nyumba na majengo 1800 na kulazimisha watu kuhamishwa kwenye kisiwa hicho cha wakazi 85,000. Rais Angel Victor Torres wa visiwa vya Canary amesema jana kwamba wanasayansi wanaofuatilia mlipuko tangu Septemba 19 hawajaona dalili zozote kwamba mlipuko utapunguka nguvu, wakati mito ya matope ya moto ikiendelea kuongezeka na kuelekea baharini. Karibu watu 7,000 wamelazimika kuhama makazi yao na jivu limesambaa umbali wa kilomita kadhaa kisiwani humo. Usafiri wa ndege umekuwa ukisitishwa mara kwa mara kutokana na moshi mkubwa unaotanda hewani.
Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi. Nitarejea na sehemu ya pili baada ya matangazo tukiwa na habari Kuhusu jopo la ushauri la Marekani kwa kauli moja kuidhinisha chanjo ya ziada, yaani booster, ya Johnson and Johnson dhidi ya maambukizi ya virusi vya COVID-19. Hii ni Sauti ya Amerika.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, habari kutoka Sauti ya Amerika VOA. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Hivi karibuni jopo la ushauri la Marekani kwa kauli moja liliidhinisha chanjo ya ziada, yaani booster ya Johnson and Johnson dhidi ya maambukizi ya virusi vya COVID-19. Chanjo hiyo ya ziada ni kwa ajili ya watu wazima wenye umri zaidi ya miaka 18. Hatua hii imekuja wakati masuala ya chanjo na afya ya umma hapa Marekani yakiwa bado yamegubikwa na siasa. Hadija Riami anasoma ripoti iliyotayarishwa na Arash Arabasad.
Chanjo ya ziada ya dozi moja ya Johnson and Johnson ya COVID-19 ilisogea hatua moja mbele kukaribia kuidhinishwa mwishoni mwa wiki iliyopita, kufuatia kura ya kauli moja ya jopo la ushauri la idara inayosimamia ubora wa chakula na dawa Marekani. Mapendekezo hivi sasa yanasubiri idhini ya FDA. Washauri wameelezea kuongezeka kwa wasiwasi kwamba chanjo ya J&J kama inavyoitwa inaonekana kutoa ulinzi mdogo kadri muda unavyokwenda kuliko chanjo za Pfizer na Moderna.
With the data that they're seeing about the waning of immunity as well as the advantage of boosting people at different age groups.
Huku data ambazo tunaziona kuhusu kupungua kwa kinga pamoja na fursa ya kuwapatia faida ya kuongeza kinga kwa watu wa umri tofauti.
So the data we're starting to see from Israel indicates that even in a somewhat
Kwa hiyo data ambazo tunaanza kuziona kutoka Israeli zinaashiria kwamba hata kundi la watu, kwa mfano kutoka miaka 40 mpaka 60, kuna manufaa ya kweli ya kupata chanjo ya booster.
Fauci ameongezea kwamba Marekani kadri ipasavyo itarekebisha mapendekezo ya chanjo. Kuna sehemu za nchi huku kukiwa na ongezeko la maagizo yaliyotolewa na wote waajiri na serikali pamoja na binafsi. Kumekuwepo na upinzani dhidi ya maagizo ya chanjo kama katika kiwanda hiki cha Boeing kilichopo Washington State. Gavana wa Texas Republican Greg Abbott hivi karibuni alitoa amri ya kiutendaji kupiga marufuku maagizo, akikaidi wito kutoka kwa Rais Joe Biden kwa makampuni yote yenye walau wafanyakazi 100 kutaka wapatiwe chanjo au wawe wanapimwa mara kwa mara. Gavana Mrepublican katika jimbo la Arkansas Asa Hutchinson anasema haungi mkono kupiga marufuku maagizo yaliyowekwa na waajiri, ingawaje anapinga maagizo yaliyowekwa na serikali kuu.
The states are sometimes coming in and saying employers should not have the ability to impose a vaccine requirement on their workers.
Majimbo mara nyingi yanakuja na kusema kwamba waajiri wasiwe na uwezo wa kuweka masharti ya chanjo kwa wafanyakazi wao.
To me, that's the wrong direction to impose a vaccine requirement on their workers.
Kwangu mimi huo sio mwelekeo sahihi pia.
To me, that's the wrong direction as well.
Hufanyi kazi katika misingi ya kuleta mjadala kuhusu hilo, lakini hauna kanuni vile vile.
It's not practical in terms of creating that debate, but it's not principled.
Wakati huo huo, mapendekezo ya Ijumaa ya jopo la FDA huenda yatawahusu wote waliopatiwa chanjo ya J&J walio na umri wa miaka 18 na zaidi angalau miezi miwili baada ya kupata chanjo yao ya awali. Hatua hii inafuatia mipango ya White House iliyoitangaza mwezi Agosti kwa ajili ya kampeni pana ya chanjo ya booster. Khadija Riami, VOA, Washington.
Baraza la mawaziri la Sudan linakutana hii leo Jumatatu katika kikao cha dharura wakati mgogoro wa kisiasa ukiendelea kuongezeka nchini humo kati ya viongozi wa chama kinachotawala cha Uhuru wa Mabadiliko FFC. Waandamanaji wanaunga mkono jeshi la Sudan wameendelea na maandamano kwa siku ya tatu mfululizo, wakiongeza joto la shinikizo ambalo Waziri Mkuu Abdalla Hamdok ametaja kama mgogoro mbaya na hatari sana kwa mabadiliko ya utawala wa nchi hiyo.
Waandamanaji wamekusanyika nje ya makao makuu ya rais mjini Khartoum wakitaka serikali ya mpito kuvunjiliwa mbali kwa madai kwamba imekosa kutekeleza wajibu wake kisiasa na kiuchumi kwa manufaa ya raia wa Sudan. Maandamano yanatokea wakati siasa za Sudan zinajaribu kujitoa katika mgawanyiko uliotokea baada ya kuangushwa kwa utawala wa Omar al-Bashir. Waandamanaji wanaunga mkono serikali nao wanapanga kuandamana kesho Jumanne. Kiongozi wa upinzani katika uchaguzi mkuu wa rais nchini Cape Verde, Jose Maria Neves, ametangazwa mshindi wa uchaguzi huo uliofanyika Jumapili baada ya kupata karibu asilimia 51.5 ya kura. Akizungumza katika makao makuu ya chama chake mjini Praia baada ya matokeo kuchapishwa kwenye wavuti rasmi wa tume ya uchaguzi, Neves amesema
Foi, na verdade,
Ushindi huu ni mamlaka ya kukabiliana na changamoto chungu mzima zinazokabili Cape Verde kwa wakati huu. Kwa sababu ya hali mbaya iliyosababishwa na janga la virusi vya korona, ni muhimu sana kwa raia wote wa Cape Verde kushirikiana.
Matokeo ya awali kutoka asilimia 99.4 ya vituo vya kupigia kura yanaonyesha kwamba mshindani wake mkuu Carlos Alberto Veiga mwenye umri wa miaka 71 amepata asilimia 42.6 ya kura. Veiga alikuwa mgombea wa urais wa tiketi ya chama cha rais anayeondoka Jorge Carlos Fonseca. Amekubali kushindwa na kumtumia ujumbe wa pongezi Neves. Neves mwenye umri wa miaka 61 alikuwa waziri mkuu wa Cape Verde kati ya mwaka 2001 na 2016. Alikuwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya chama kikubwa cha upinzani nchini Cape Verde cha Uhuru wa Cape Verde PAICV. Wakati wa kampeni aliahidi kuliunganisha taifa hilo ambalo watu wake wamegawanyika na kuimarisha ukuaji wa uchumi, masuala ya kijamii na kuboresha sekta ya afya ambayo imeathirika sana kutokana na janga la virusi vya korona. Matokeo kamili yatatangazwa na tume ya uchaguzi katika siku chache zijazo. Genge baya zaidi linalojulikana kwa kuteka watu nyara na mauaji nchini Haiti limeshutumiwa na polisi kwa kuwateka nyara wa mishonari 17 kutoka shirika la Kimarekani. Watoto watano wanaaminika kuwa miongoni mwa watu waliotekwa nyara. Mkuu wa polisi wa Haiti Franz Champenge amesema kwamba kundi la kihalifu kwa jina Mawozo 400 linaripotiwa kuwateka nyara kundi hilo la wamishonari katika sehemu ya Gentea mashariki mwa mji mkuu wa Port-au-Prince. Genge hilo limelaumiwa kwa kuwateka nyara makuhani watano na watawa wawili mapema mwaka huu nchini Haiti. Genge hilo linadhibiti sehemu za Croix del Bages ambalo pia linahusisha Ganthier, ambapo hutekeleza utekaji nyara wa watu na magari pamoja na kuwatoza pesa wafanyabiashara. Kanisa la Wainjilisti la Ohio hapa Marekani limesema kwamba waliotekwa nyara ni raia 16 wa Marekani na raia mmoja wa Canada, watoto watano, wanawake watano na wanaume watano. Waliotekwa nyara walikuwa wasafiri ama wanasafiri kutembelea watoto mayatima. Ofisi ya msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema kwamba ina habari kuhusu utekaji nyara huo na kwamba maslahi na usalama wa raia wa Marekani walio nje ya nchi ni mojawapo ya mambo muhimu ya Wizara ya Mambo ya Nje. Haya, ni wakati wangu mimi kumpatia usukani Sunday Shomari. Tuingie katika michezo. Naona tabasamu kweli, una mengi ambayo umeyaweka kibindoni na mengi ambayo yanakuja, sio?
Bila shaka Kenneth Bwire, baada ya muda mrefu niko tayari kabisa kuangusha vitu hapa. Tuanze basi na mshukiwa wa mauaji ya mwanariadha wa Kenya Agnes Tirop Ibrahim Rotich amepandishwa kizimbani katika mahakama ya E10 na atawekwa kizuizini kwa karibu siku 20. Ibrahim Rotich alifikishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya E10 Charles Kutwa leo asubuhi. Kutwa aliamuru mshukiwa awekwe kizuizini katika kituo cha polisi cha Eldoret. Aliagiza pia kwamba mtuhumiwa huyo afanyiwe uchunguzi wa kiakili katika hospitali ya rufaa ya Moi. Na katika kipindi cha siku 20 kesi hiyo itatajwa tena kortini Novemba 9. Na kwingineko katika michezo, mbio za mwenge wa Olimpiki kwa michuano ya Olimpiki ya msimu wa baridi kwa Beijing mwaka 2020 ulianza hii leo Jumatatu kufuatia sherehe ya kuwasha mwenge wa Olympic.
Pamoja na umma kutengwa katikati ya hatua za usalama za janga na anga isiyo na mawingu ya eneo lenye kijani kibichi la Olimpiki ya kale. Mwenge huo uliwashwa kwa heshima kwa kutumia miale ya jua kabla ya kupelekwa kwenye mwenge mdogo. Mwenge huo uliwashwa katika eneo ilipozaliwa Olimpiki ya Ugiriki ya zamani chini ya ulinzi mkali wa polisi. Licha ya kukosolewa kimataifa kwa rekodi ya haki za binadamu ya China, kamati ya Olimpiki ya kimataifa imeepuka suala hilo ikisema iko nje ya eneo lake. Beijing itakuwa mji wa kwanza kwa mwenyeji wa michuano yote ya Olympic ya msimu wa baridi na vilevile majira ya joto. Na kwingineko, shirika la afya ulimwenguni WHO, Qatar na FIFA wanawasilisha ushirikiano wao mpya wa pamoja wa kuandaa michuano ya kombe la dunia la mwaka 2022 inayofanyika nchini Qatar, ikiwa ni kielelezo cha kuhakikisha hafla za michezo ya ulimwengu zijazo zina afya na usalama. Tedros Adhanom Ghebreyesus, mkurugenzi mkuu wa WHO, waziri wa afya ya umma wa Qatar Hanan Mohamed Al-Kuwari na Gianni Infantino, rais wa FIFA, hali kadhalika Didier Drogba, balozi wa WHO wa michezo na afya, wote kwa pamoja wanapongeza ushirikiano huo na wanatumai utasababisha urithi wa afya ya umma ya kudumu kwenye mashindano hayo. Na kwingineko, katika mchezo wa tenis, mchezaji wa Uingereza Cameron Norrie alikuja kutoka nyuma na kumshinda Nikoloz Basilashvili wa Georgia kwa seti 3-6, 6-4, 6-1 katika fainali ya michuano ya Indian Wells siku ya Jumapili na kuwa Mwingereza wa kwanza kushinda mashindano ya Masters 1000, wakati Andy Murray wa Uingereza, Tim Henman na Greg Rusedski wote wamewahi kucheza fainali za wanaume huko Indian Wells, lakini waliishia katika nafasi ya pili. Na kwingineko, mvunja rekodi wa magoli wa mchezo wa Super Rugby huyu anaitwa Sean Wainui alifariki dunia katika ajali ya gari hii leo Jumatatu na kupelekea maombolezo makubwa huko New Zealand kwa wapenzi wa mchezo wa rugby. Nyota huyo aliinukia mwenye umri wa miaka 25 alifariki katika ajali ya gari wakati gari lake lilipogonga mti, polisi walisema. Wainui, mtu pekee aliyekuwamo ndani ya gari hilo, ameacha mkewe Paige na watoto wao wawili. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 alikuwa mmoja wa nyota wa hali ya juu wa mchezo wa Super Rugby, akiwa ameanza kucheza kwenye timu ya Crusaders, hiyo ni mwaka 2016, kabla ya kujiunga na timu ya Chiefs mwaka 2018. Mchezaji huyo wa kati na winga mara chache alicheza mara 44 kwa klabu ya Hamilton na kupachika pointi 90. Mwezi Mei mwaka huu alisaini kujiunga na timu ya NPC Bay of Plenty kwa msimu wa ligi ya rugby ya mwaka 2021. Wainui aliingia kwenye vichwa vya habari mapema mwaka huu kwa mchezaji wa kwanza Super Rugby kufunga pointi 5 katika mechi moja katika ushindi wa upande mmoja wa Chiefs dhidi ya Waratahs huko Sydney, Australia. Na kufikia hapo nakamilisha ripoti hii ya michezo, nigeukie kwako Kenneth Bwire.
Nimeona pale Didier Drogba nikakumbuka alivyotesa mabeki wa Liverpool.
Sio mabeki wengine wote umeona walivyo, peke yao ndio waliteswa.
Wengine gani waliteswa?
Timu nyingine nyingi zimeteswa na nakumbuka kwa magoli mengi.
Isipokuwa Arsenal. Isipokuwa Arsenal, manake mwaka huo Arsenal ilikuwa invisible. Shukrani Shomari, tunakomea hapo kwa leo. Mimi naitwa Kenneth Bwire, msikilizaji, mtazamaji, nikutakia usiku mwema, usiku mtulivu.